Hebana, unatazama Bilali TV. Cha msingi ni kufanya ni kitu kimoja tu, comment, kushare, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe. Subscribe ili na wewe uwe miongoni mwa watu wa kwanza kupata habari zetu, magori, habari zote za kimichezo ni Bilali TV. Karibu na asante.
Naam, asante, asante, asante sana mpenzi mtazamaji wa Bilali TV. Ni kushukuru wewe ambaye unaitazama chaneli yetu ya Bilali TV, lakini pia ni kushukuru wewe ambaye umesubscribe chaneli yetu ya Bilali TV, comment, kushare, kulike ndo habari ya mjini. Fanya hivyo. Lakini wewe kama ndo mara yako ya kwanza kutazama Bilali TV na hujafanya hivyo, basi umepitwa na mengi. Kwa hiyo ili usiendelee kupitwa na mengi, fanya hivi. Katika video yako hii inayocheza mkono wa kulia chini kuna maneno yameandikwa kwa herufi kwa wino mwekundu imeandikwa subscribe. Bonyeza hayo subscribe ili na wewe uwe miongoni mwa watu wa kwanza kupata habari zetu zote tutakazokuwa tunatupia hapa, tutakazokuwa tunaachia hapa Bilali TV. Lakini pia nikushukuru wewe ambaye unayotazama chaneli yetu ya Bilali TV. Niseme asante, asante, cha kukulipa sisi hatuna. Lakini usisahau kama kuna jambo ambalo unaliona liko tofauti, cha msingi katika hayo maneno hapo chini kuna maneno hapo yameandikwa comment, kushare. Kwenye comment hapo click neno comment, alafu then itakuonyesha uwanja wa message. Katika uwanja wa message nenda katiririke utakachokuwa unakipenda kifanyiwe kazi, na sisi bila kusita tutakifanyia kazi ili mambo yaende vizuri. Na mkubwa zaidi katika tetesi za usajili hapa tunaenda kuiangalia klabu ya Yanga da Africans. Hao bwana wanahusishwa na mchezaji mwenye jina la Kennedy Msota. Kennedy Msota anahusishwa na klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni jambo la muda kusubiri nini kitaenda kutokea. Kweli Yanga watathibitisha mchezaji huyo wamemsajili au ni tetesi ambazo zinazoendelea katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wewe cha msingi mimi na wewe hatujui. Kwa hiyo tusubiri tuangalie nini kitatokea. Je, swali la kujiuliza, mchezaji Kennedy Msota kama atakuja katika klabu ya Yanga, vipi atakuwa na namba dhidi ya Mayele? Manake tunafahamu Mayele ni jinsi gani anavyokiwakisha katika klabu ya Yanga, ana mpinzani yani anakiwakisha mno. Kwa hiyo tunaweza tukasema Mayele ana mpinzani, lakini kuna jambo moja na imani hapa Yanga atakuwa ameliangalia kwamba siku ikitokea mchezaji amepata injury inakuwaje? Kwa hiyo lazima kuwe na mbadala wa Mayele. Kwa hiyo nadhani unaona Yanga inapokosa mshambuliaji, inapokosa Mayele kidogo inaanza katika kutafuta magoli. Kwa hiyo tetesi ni nyingi ambazo zinazohusishwa, wachezaji ni wengi wanaohusishwa na klabu ya Yanga, lakini leo ambazo tumezipata za chini chini kwamba Yanga wameshamalizana na mchezaji anayeitwa Kennedy Msota. Kwa hiyo kama unataka kufuatilia mchezaji huyu takwimu zake zikoje, ingia YouTube, andika Kennedy Msota, watakuletea habari zake na watakuletea kazi zake zote alizokuwa anafanya kupitia huko ambako ametoka. Naam, asante, nikushukuru sana wewe ambaye uliokuwa mwanzo mpaka mwisho kwenye habari hii, lakini nikutakie siku njema, lakini nikukumbushe jambo moja, usisahau kusubscribe. Subscribe ili maana kukuchunga wewe au maana kukuomba wewe subscribe ni kwamba ili upate habari zetu zote ambazo tutakazokuwa tunaziachia hapa Bilali TV. Lakini wewe ambaye umeshafanya hivyo usisumbuke tena kufanya hivyo. Cha msingi wewe kaa pembeni, subiria utamu mwingi ambao unaokuja. Asante kwa kutazama Bilali TV, nikutakia siku njema. Bye bye.